Sehemu ya kwanza, watu wanaomtegemea Mungu. Inakuwaje watu wa namna hii? Ukisoma kwenye kitabu cha Kumbukumbu mlango wa 28 mstari wa kwanza mpaka wa 14, kuna vitu pale Mungu ameviongea sana. Ukisoma Kumbukumbu la Torati mlango wa 28 mstari wa kwanza mpaka wa 14, anasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizio leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Anasema utabarikiwa mijini na utabarikiwa mashambani. Hii ni Kumbukumbu la Torati. Mungu anawaambia watoto wake. Mstari wa kwanza anasema kabisa kuna maagizo ya kwake. Kuna sauti unatakiwa uisikie ya kwake. Kama unamtegemea Mungu huyu tunayemwita Yesu, unatakiwa usikie maagizo yake kwenye kila anachokuambia. Kwa hiyo kama unataka, mstari wa tatu, unataka kubarikiwa kwenye kazi zako mijini, kwenye biashara yako, ukitaka kubarikiwa kwenye mashamba yako, ukitaka kubarikiwa kwenye uwekezaji wako, kwa kumtegemea huyu Mungu. Mstari wa kwanza kabisa anaanza, anakuambia kama utaisikia sauti yake, tena anasema kwa bidii, kama utafuata maagizo yake, sio kawaida, kwa bidii. Manake yeyote anayetakiwa kubarikiwa na Mungu ambaye ni Yesu, hautakiwi tu kumfuata kikawaida, unatakiwa usikilize maagizo yake kwa bidii, ndipo ambapo baraka zitakufuata. Unatakiwa anachokisema ukizingatie kwa bidii. Unatakiwa uende naye kwa bidii ili hizi baraka na utajiri ziweze kukujilia. Unatakiwa uyasikilize maagizo yake, maelekezo yake, anachokitaka yeye ili aweze kukutajirisha yeye. Mstari wa 5 anamzungumzia mwekezaji. Anasema litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Mtu ambaye ana kapu, manake ndani ya kapu kuna vitu, kuna mali. Anasema mtu mwenye kapu hili atabarikiwa. Mtu mwenye unga atabarikiwa. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu umemsababisha Mungu awe tegemeo lako. Katika utajiri wako Mungu umemfanya awe kila kitu kwako. Lakini sasa wakati unamtegemea huyu Mungu, sio kwa maneno, ni kwa matendo yako kumtegemea Mungu. Maana yake kama ni mtu wa sala, uwe mtu wa sala. Akikwambia funga, funga. Akikwambia toa, toa. Fuata kila anachokitaka. Akikwambia acha hiki kufanya, acha. Akikwambia fanya hiki, fanya. Means unafuata maagizo yake. Lakini usipofuata maagizo yake, maanake kuna hizi baraka ambazo amezisema huwezi ukaziona. Mstari wa 12 anasema mtakopesha, mtakopa. Watu watakuja, mataifa watakuja kwa ajili yenu, watakuja kukopa kwenu, utakuwa kichwa, utakuwa mkia. Anaelezea yoyote anayemtegemea Mungu anaweza akazipata hizi zote. So hizi zote ni ahadi za Mungu kwa watoto wake, na sio wanaotegemea akili zao au wanayemtegemea mwanadamu. Lakini hajasema usizitumie, ila anasema usizitegemee. Kwa sababu ukizitegemea umemuondoa Mungu. Na hapa baadaye nitakuja kuonyesha vitu vingine. Hajasema atakubariki usipokuwa unafanya kazi, umekaa tu. Unaamka asubuhi, unaangalia TV, unarudi kulala, unakula, unalala. Utegemee baraka za Mungu, haziendi namna hiyo. Iko kipengele tutakuja kuangalia chini. Lakini yupo anayetegemea akili zake. Timotheo wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 17 mpaka 18 anasema, walio matajiri wa ulimwengu wa sasa uwaagize wasijivune wala wasiutumainie utajiri usio yakini, bali wamtumaini Mungu atupae vitu vyote kwa wingi ili tuvitumie kwa furaha. Angalia katika Timotheo anasema, Paulo anaandika, anamwandikia Timotheo anasema katika hii dunia kuna matajiri wa dunia hii, sio katika ulimwengu ujao. Sio kule mbinguni, hapa duniani kuna watu ni matajiri, na anawasisitiza katika utajiri wao watende wema, wasijivune.
Kwa sababu hadi anaandika hivi, manake hawa watu hawana hofu ya Mungu. Hawa watu hawamtegemei Mungu kabisa, ila ni matajiri. Ujue sisi walokole tuna kasumba, hatutaki kukubali kwamba watu wanaweza wakafanikiwa bila msaada wa Mungu. Wako ambao wanafanikiwa bila msaada wa Mungu kabisa. Wako. Una marafiki zako wewe hawasali popote, hawafanyi chochote na wanafanikiwa na wanamtukana huyo Mungu. Na ni matajiri, wewe unaenda kukopa hela. Kubali kwamba wako ambao wanazitumia akili zao, wanajua kuchakata akili zao na wanafanikiwa. Ngoja niwaambie, nenda kwa matajiri wote kuanzia namba 1 mpaka namba 10 uone kama wanamtaja huyu Mungu. Matajiri wa dunia, sizungumzii matajiri wa kijiji chako, sizungumzii matajiri wa mtaani kwako. Huyo sio tajiri. Huyo ana uwezo tu wa kukava chakula na kusomesha watoto. Ninazungumzia matajiri wa dunia. Nenda uone kama ni walokole. Nenda uone kama wanaendaga kanisani. Nenda uone kama wanamtajaga Mungu ambaye wanamtaja. Wanazitumia akili zao kufanikiwa. Na Paulo amewataja hapa. Anawataja kabisa. Ukisoma katika Luka pia 16 mstari wa 9 anasema palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Stori ya tajiri na Lazaro. Hapo anasema na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi. Naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza yule tajiri, hata mbwa wakaja wakamlamba vidonda vyake. Alafu huyu tajiri na maskini wakafa. Maskini akaenda mbinguni, lakini tajiri akaenda motoni. Lakini hapa duniani huyu tajiri mpaka ameenda motoni, maana yake hamtegemei Mungu. Hataki kabisa habari za Mungu. Ilienda sehemu mpaka anasema basi atume hata malaika akaambie watoto wake waweze kumwabudu Mungu, asiende kule ambapo yeye ameenda. Maana yake huyu mtu alipata utajiri kwa njia zake kabisa. Alafu Lazaro ni mlokole msafi, lakini anategemea kushiba kutokana na kile tajiri asiyemjua Mungu atakachokifanya. Ngoja nikwambie, wewe umeajiriwa na watu ambao hawajaokoka kabisa. Wala hawataki kusikia ulokole wako. Wala hawataki kumsikia Mungu wako unayemuita Yesu, unayemtangaza, unaomba, wewe unapiga makelele ofisini kwao, wanakufukuza. Wanakuambia tuondolee hayo makelele. Ukiwaambia unaenda kwenye muda wa ibada wanakukataza. Ni kwa sababu gani? Hawajaona mafanikio yako. Hawajaona unaweza ukaonyesha kitu gani ambacho wao wataona kwamba umewazidi. Unawazidi kwa kunena kwa lugha, unawazidi kwa kufunga, unawazidi kwa kuomba. Haina maana kwao, kwa sababu wao wamepata unavyovitafuta wewe bila kumtegemea huyo Mungu wako. Wao wamefanikiwa hadi wanakulipa wewe mshahara, wanakukopesha hela bila kumtegemea Mungu wako. Kwa hiyo huna ujasiri wa kumtangaza Mungu wako mbele yao, kwa sababu mafanikio yao waliyapata kwa akili zao. Tajiri huyu hatuambiwi kama alikuwa anaenda kwenye kusali, alikuwa anaenda popote. Alikuwa ni tajiri kwa sababu aliweka mipango sawa, alifanya kazi sawa sawa na akafanikiwa, akawa mkubwa, akawa na fedha, akatoboa. Wewe una nini? Tumeangalia kufanikiwa kwa Mungu, lazima umsikilize, umtegemee, ufuate maelekezo yake, unafanikiwa. Na lazima nitakufanikisha mjini na shambani. Tumekuja wa pili, anategemea akili zake. Sasa tuangalie wanaotegemea miungu. Nilikwambia wako watu tatu. Ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo mlango wa 4 mstari wa 8, Biblia inasema hivi: kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Huyu ni adui, huyu ni shetani, huyu ni miungu, sio Mungu. Kumbe na yeye ana mali za kumpa Yesu kama atamsujudia. Manake wote ambao watakubali kumsujudia anawapa utajiri tena mkubwa tu. Lakini sharti la kwanza, msujudie yeye. Kule sharti la Mungu alisema umtegemee yeye, usikilize maagizo yake, ufuate maagizo yake. Kwa hiyo kati ya Mungu na shetani au miungu, wote wanataka attention yako completely. 100% wanahitaji attention yako kufanikisha. Ndio maana watu ambao wanatoa makafara, wanaua ndugu zao, wanaua watoto, wanaua kupeleka damu, hawa watu wanafanikiwa sana. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu wameamua kumsujudia shetani.
Kuna watu wanategemea babu zao kijijini, kuna watu wana waganga wao, huwaambii kitu, wanawapa magari, wanawapa manyumba, wanawapa fedha, kwa sababu wale watu wanawasababishia utajiri kwenye maisha yao. Hawa watu hawaondoke hata kwenye vyeo, kwenye siasa, kwa sababu wanategemea, hawategemea akili zao wala wamtegemei Yesu, wanategemea miungu, wanategemea waganga, wanategemea wachawi na wanawafanikisha kweli. Tuangalie kwenye jamii, tuongeeni ukweli. Asilimia 100 ya matajiri ambao wapo, ni asilimia ngapi wanamtegemea Yesu? Asilimia ngapi wanategemea akili zao? Na asilimia ngapi wanategemea mizimu, waganga, wachawi, kuloga? Utakuta wanaotegemea wachawi na waganga ni wengi kuliko wanategemea akili zake au wanamtegemea Yesu. Ni kwa sababu gani? Wameamua kumsujudia, wameamua kuisujudia hiyo madhabahu. Hao watu hata wakipigiwa simu saa 7 usiku wanatakiwa, kwa mfano yuko Dar, anatakiwa aende Kigoma, atatafuta namna kufika Kigoma kwa sababu anajua kabisa ameamua kusujudu. Na kwa sababu ameamua kusujudu, vyote anapewa.